Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi amewataka mabalozi wa Kiafrika kuunga mkono azma ya Kenya kuwania uenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Mudavadi alitoa wito huo alipokutana na mabalozi wa Afrika kuzungumzia kuhusu uwezo wa changamoto za bara hili. Haya yanajiri mwaniaji wa uenyekiti wa tume ya AU Raila Odinga akitarajiwa kuelekea nchini Rwanda kutafuta uungwaji mkono na rais wa nchi hiyo Paul Kagame. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Giverson Maina.
Serikali ya Kenya imeimarisha kampeni ya kuwania wadhifa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Jumatatu asubuhi, mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi alikuwa mwenyeji wa mabalozi wa Kiafrika. Musalia alitumia fursa hiyo kuwashawishi mataifa ya Afrika kuunga mkono azma ya Raila Odinga.
This is an opportunity for the Eastern Africa region. Kenya has an interest. And in this respect, we will be humbly coming to you soon to seek your support and the support of your countries.
Mkuu huyo wa mawaziri alisema mpango kama vile kuondolewa kwa visa kwa mataifa ya bara Afrika kunaashiria kujitolea kwa nchi ya Kenya kuimarisha biashara na umoja baina ya mataifa ya Afrika.
We are aware that the implementation of the visa-free regime has its teething challenges, but I want to assure you, Your Excellencies, that we are aware of these concerns, which we continue to address, and we shall soon have a flawless regime.
Kufikia sasa nchi tano ikiwemo Tanzania, Uganda, Burundi na Afrika Kusini zimeidhinisha azma ya Raila kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Giverson Maina, Darubini.